Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imewataka watendaji wa wizara hiyo pamoja na wakandarasi kuhakikisha wanatekeleza mradi wa Regrow wenye thamani ya zaidi ya bilioni 157 kwa wakati na kuleta matokeo chanya kwa taifa. Hayo yameelezwa jijini Arusha na Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa wakati akishuhudia hafla ya utiaji saini wa mikataba 8 ya ukarabati wa hifadhi za taifa katika maeneo ya kusini mwa Tanzania.
Jambo la leo ni jambo kubwa, jambo la leo ni jambo muhimu, na lazima tukiri kwamba utekelezaji wa miradi hii umechelewa sana sana. Katibu mkuu amesema hapa, hatunyoshani vidole, lakini lazima tukiri kwamba miongoni mwetu tuna matatizo, tuna mambo ya ukiritimba, negative bureaucracy ambayo haisaidii taifa hili. Ni lazima tubadilike. Vizazi vijavyo vitatuuliza sana haya ambayo tunayafanya leo, tutakuwa na ya kujibu, na wengine hata vijana wetu watatulaani kwa baadhi ya maamuzi ambayo tunashindwa kuyafanya au tunafanya tukiona kwamba hatuna interest nayo, hatunufaiki nayo, tunachelewesha kwa makusudi. Mradi huu ni mradi wa mwaka 2017. Mikataba hii nimeambiwa ilikuwa tayari toka mwaka 2019. Lakini watu wanapiga kona, anatoka huyu anaingia huyu. Watu wanapita huku wanaingia huku. Toka 2019 mikataba ilipaswa isainiwe, haijasainiwa mpaka leo. Kwa hiyo ninyi wenyewe mnaona kwamba tuna ya kujibu kesho kwa vizazi vya kesho, kwa sababu ya mambo ambayo tunayafanya leo, pengine kwa interest zetu, lakini si faida kwa taifa letu. Leo watasaini mikataba 8 ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika hifadhi zetu 4: hifadhi za Ruaha, hifadhi za Mikumi, hifadhi za Udzungwa na hifadhi ya Mwalimu Nyerere na misitu ya asili ya Kilombero. Kwa hiyo niwaombe wizara, watendaji katika wizara kuhakikisha kwamba eneo hili tumelisimamia ipasavyo, hasa kwa wakandarasi. Tuende tukalisimamie kweli kweli, na tukiyumba katika usimamizi, wanaohusika na usimamizi watawajibika. Kama tunasema kila baada ya mwezi tutakwenda kukagua, kama tunasema mikataba yetu ni ya mwaka mmoja, tuhakikishe ndani ya mwaka mmoja mikataba hii imetekelezwa.
Hivi tumesogea kidogo. Afisa yote wa manunuzi atakayekwamisha, kuchelewesha na kufanya mikataba ikawa mirefu haikamiliki, huyo tutamsaidia pakwenda. Huenda kuna sehemu akienda kufanya kazi atafanya kazi kwa kasi zaidi kuliko kwenye sekta yetu. Hii ni sekta ya kasi na sekta inayojali ubora. Kwa hiyo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kwa wakandarasi hakutakuwa na nyongeza, yani hakutakuwa na addendum wala extension ya muda.
Kwa upande wake, kamishna wa uhifadhi TANAPA William Mwakilema na mratibu wa mradi huo wa Regrow Dr. Ainea Saanya wameelezea namna utakavyotekelezwa.
Kwa ufafanuzi, mikataba mitatu itakuwa ni ya ujenzi wa viwanja vya ndege 6 katika hifadhi ya Mikumi, Ruaha, Nyerere. Miradi hii ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 110.71. Mikataba mingine mitatu ni ya ujenzi wa majengo kwa ajili ya watumishi na pamoja na sehemu za kutolea huduma za utalii kwa ajili ya hifadhi ya Ruaha, Udzungwa, Mikumi na Nyerere yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 42.43.
Pamoja na kusaini hii mikataba, mradi umeshafanya mambo makubwa sana ambayo mengi yanaendelea katika hifadhi zetu. Kati ya hayo mambo, moja, tumenunua magari 45 yako yanafanya kwa ajili ya doria, yapo kwa ajili ya utalii, ekolojia, yapo kwa ajili ya utawala kwenye hizi hifadhi zetu. Tumenunua mitambo 18 mikubwa na yote hii inafanya kazi pia kwenye hifadhi zetu za kusini, ziko 4. Na tumenunua malori pia 44 ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyazindua na yote pia yako kwenye hizi hifadhi 4. Lakini tumekamilisha mchakato mrefu sana ambao kama tungefuata utaratibu ambao ulikuwepo na kuondoka na changamoto zote, hii mikataba ilitakiwa isainiwe 2019.